Karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yamejitokeza katika sehemu mbalimbali duniani. Huko Afrika Kusini kumekuwa na maandamano na uporaji wa mali kwa muda mrefu, kwa zaidi ya wiki moja hivi tangu aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma kufunguliwa ama kwenda jela kutokana na sababu ambazo zinahusishwa na kudharau mahakama. Kumekuwa na maandamano katika maeneo mengi ya Afrika Kusini na hata serikali ya Afrika Kusini imetoa wanajeshi 25,000 kukabiliana na tatizo hilo. Nchi jirani za Afrika Kusini zimekuwa na wasiwasi kutokana na hilo. Kwa hiyo tutajadili swala hili ambalo limekuwa nyeti sana katika sehemu za kusini mwa Afrika, na tuna wageni watatu ambao tutajadili swala hili. Tunaye Profesa Fulbert Namwamba ambaye ni mhadhiri kule Marekani, lakini yuko Kenya wakati huu, kaunti ya Nandi. Hali namna gani Profesa, habari za Nandi na majani chai? Profesa, kama unanipata, hali namna gani, habari za Nandi? Nafikiria kuna tatizo la mawimbi kidogo. Tuende kule Canada, tunaye ndugu Amin Mwidau, mchambuzi wa masuala ya siasa na vile vile msomi. Hali namna gani Mwidau?
Nashukuru Paul, habari zenu na natumai nyinyi na watazamaji wote wako salama.
Naam, asante sana. Vile vile tutakwenda kule Zanzibar, tunaye ndugu Ali Saleh. Huyu alikuwa mbunge kule katika bunge la Tanzania, lakini anaondokea maeneo ya Zanzibar, mwanahabari wa zamani wa BBC. Ali, hali namna gani, habari za visiwani? Tutarudi kwa muda usiokuwa mrefu. Basi tuanze na Amina. Amin, wewe unasemaje kwamba kumekuwa na fujo Afrika Kusini kwa zaidi ya wiki mbili hivi na bado zinaendelea hadi serikali ya Cyril Ramaphosa imetangaza kuongeza idadi ya wanajeshi kukabiliana na zahma hizi ambazo zimezuka nchini Afrika Kusini. Maoni yako tangulizi kuhusu hilo ni yapi?
Asante ndugu Paul. Maoni yangu ni kwamba hili si jambo ambalo kwamba lilikuwa limetarajiwa, na kwa wachunguzi wengi wa habari, mimi nikiwemo, utabiri wangu ulikuwa kwamba hili ni jambo la mpito na ile rule of law ama mfumo wa kikatiba utachukua mkondo wake baada ya ndugu Zuma kuwekwa katika kizuizi. Lakini yale yaliyotokea kwa sasa tukiyapima kwa kirefu ni mambo ambayo yamechanganya mambo mengi sana. Juzi ama wiki iliyopita nilizungumza na mzee wangu ambaye ni mkongwe wa masuala ya kisiasa na siku za mbeleni aliwahi kuwa mbunge na naibu wa waziri wa afya, ambaye alinielezea kwamba ingelikuwa ni hekima kwa serikali ya South Africa kumweka Zuma katika kizuizi cha nyumbani, kwa sababu hasara ambayo kwamba angeweza kuileta kwa yeye kuwekwa katika jela ingekuwa ni kubwa zaidi, na pia ilikuwa ni jukumu kubwa kwa serikali kumlinda asipatikane na madhara yote akiwa jela, kwa sababu madhara yote yangetokea ingelikuwa ni shida kwa nchi. Lakini haya yaliyotokea, tunajua kwamba Zuma ni mtu ambaye japokuwa alikuwa na mapungufu mengi sana ya kisiasa, alikuwa na uhusiano wa karibu sana na wananchi wa kiwango cha chini, watu ambao kwamba hali zao za kimaisha zilikuwa kidogo ni ndogo. Sasa tukiangalia, tukipima kwa hali ya South Africa, hali ya South Africa ni kwamba ni nchi ina watu milioni 60, na katika hao milioni 60 ni milioni 15 peke yake ambao wameandikwa kazini. Kwa hiyo watu wengi katika wananchi wa South Africa ni watu ambao hawana kazi. Kwa hiyo unemployment ya nchi ile iko katika 32% ukiangalia kwa jumla katika nchi nzima. Lakini ukiangalia kwa umri wa vijana baina ya miaka 15 mpaka miaka 34, unemployment ni zaidi ya 40%. Alafu juu ya hapo, kati ya wale kwamba ambao kwamba hawakuandikwa kazi, 50% ni wale watu ambao kwamba hawakwenda skuli kufikia Secondary school level, hawa ni zaidi ya 50%. Sasa hapo tayari tuwaona kwamba kile kitu kilichotokea ni kwamba kulikuwa na mkusanyiko wa shida ama mkusanyiko wa challenges ambao kwamba ulikuwa wangojea kibiriti tu ulipuke. Sasa ili swala la Zuma ilikuwa ni kichocheo, ni kama ni trigger ambayo ilosababisha mlipuko wa kisiasa na wa kisecurity katika nchi, kama vile vile Arab Spring ilivyoanza kule Tunisia, kwamba watu walikuwa wamechoka kwa masuala ya siasa, watu wamekuwa wamechoka kwa masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kutokea kile kitendo cha yule kijana kushikiwa mkokoteni wake alafu baadaye akajichoma yeye mwenyewe, ndio ilikuwa ni mlipuko uliosababisha sasa nchi nzima kuwaka, alafu baadaye na kuendelea katika nchi zingine kama vile tunavyojua kwamba nchi kama Libya baadaye zilikwenda zikapinduliwa, nchi kama Egypt ikapinduliwa, na mpaka leo Syria yaendelea na vita. Kwa hiyo sasa hii huu mgogoro ulioko South Africa huu, kwa kifupi tuweza tukaona kwamba umesababishwa na kufungwa kwa Zuma, lakini kwa kirefu huu ni mkusanyiko wa matokeo mengi yenye kuhusu uchumi, yenye kuhusu siasa, yenye kuhusu maisha ya watu pale pale South Africa.
Na hii inaacha wapi serikali ya Ramaphosa wakati huu? Manake ukiona kwamba wameamua kuchukua wanajeshi 25,000 kukabiliana na tatizo hili, na aliona tatizo hili ni kubwa. Je, serikali ilipatwa katika ghafla sana ama namna gani?
Nafikiri serikali ilikuwa pia haitegemei kwamba kufungwa kwa Zuma kungeweza kukazua vurugu la aina hii, sawa sawa na vile Kenya tukiangalia 2007 wakati wa ile internal clashes, hatukutegemea kwamba mvurugiko wa kisiasa ungeweza kuzua mambo kama yale.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa kilichotokea ni kwamba hawa wenye kuleta maandamano hawa ile maandamano kawaida huwa ni yenye kutaka jambo fulani ama yenye kupigia debe kitu fulani. Sasa maandamano yao ilikuwa si kupigia debe jambo lolote, isipokuwa ilikuwa ni kuharibu zile infrastructure za kiuchumi kama kufunga ile M3.
Amin, naomba ushikilie hoja hiyo tangulizi, kisha tuende kwa ndugu Profesa Fulbert Namwamba. Unasemaje Profesa kuhusu hali hii ya Afrika Kusini katika hoja yako tangulizi?
Mimi ningependa kuangazia historia na jiografia ya hili vurugu. Vurugu ukiliona kwa wingi liko KwaZulu Natal na Gauteng. Nimeongea na dadangu kwanza, namwombea usalama, yeye yuko pale Sobantu, Pietermaritzburg, na nikiangalia vile Jacob Zuma ni nani? Jacob Zuma ni mtu raia ambaye alikuja akawa mkubwa wa shirika la ujasusi wa ANC na ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuingiza kinachoitwa underground structures za ANC. Kwa hivyo alikuwa na uzoefu mwingi, alikuwa na ushawishi wingi. Alipoingia pale akaenda kuwa deputy president wa ANC, halafu prime minister wa KwaZulu Natal. Ana ushawishi mwingi, ana watu wengi na watu wengi nyuma yake. Jacob Zuma na kundi lake waliweza kumng'oa Thabo Mbeki na kumtupilia nje, kuchukulia hatamu za uongozi wa ANC na serikali ya Afrika Kusini. Kwa hivyo alipomaliza kuwa rais, hata tukisema kuwa kulikuwa na uporaji wa mali na mambo mengine, ana watu wanaomwamini na ana watu ambao alikuwa nao serikalini akiwa kama mkubwa wa ujasusi na akiwa mkubwa wa mambo ya usalama. Kwa hivyo hili ni tukio la ndani, nikisema kwa Kiingereza it's an inside job. Na nasema hivi, wengi wanafikiri kuwa tu ni raia. Nitakubaliana na Alamin Mwidau kuwa kiberiti, lakini nasema kuwa yalipangwa na yalipangwa vizuri, sababu hawakuamka tu. Na je, utajiuliza mashirika ya ujasusi ya Afrika Kusini yawezaje kuwa yalikosa kuona na kujua kuwa kilikuwa kunaenda kufanyika vile? Sehemu ambapo wanaishi Wazulu ndio umeona wingi katika KwaZulu Natal na Gauteng ni kama waweza kuyaita si mapinduzi, lakini ni kwa ile ghadhabu inatokea upande wa Wazulu kwa wingi. Sasa tuseme kile kiberiti ni kwa umaskini huko kwa wingi, halafu serikali ya Afrika Kusini wakati huu wa COVID imepiga haikubali watu kunywa pombe, imefungia biashara ziko chini, umaskini huko.
Naam.
Na tena niwakumbushe Wanakenya kuwa Afrika Kusini watu wengi wanaishi mijini, hawaishi mashambani. Kwa hivyo uchumi ukuwa mbaya, huwezi kukimbia ukakata ndizi, huwezi kwenda ukachukua mahindi kwa nyanyako, huwezi kukimbia kijijini.
Naam.
Kwa hivyo uchumi uko vibaya na hasira ipo, ndicho kiberiti kimeanzisha hivi. Lakini wale watu ambao walikuwa nyuma ya Jacob Zuma, naweza kusema bila hili wala lile, kuwa watu ambao wako serikalini
Naam, asante sana ndugu Ali Saleh, hali namna gani habari za Zanzibar?
kuanzia mashirika ya usalama.
Naam, Ali Saleh, ikiwa unanipata, hali namna gani habari za visiwani?
Ni kuzuri na kusikiliza wewe.
Naam, tunaendelea vizuri. Kwa maoni yako, yani sehemu yako tangulizi kuhusiana na hii hali ya Afrika Kusini unaionaonaje?
Kwanza mimi nasema kwamba si rahisi kusema kwamba tukio hili halikutarajiwa. Mimi nafikiri ni tukio ambalo lilitarajiwa, ingawa sio kwa kiwango hichi. Tatizo kubwa la Afrika Kusini kama binadamu ambaye amekulia, lakini ameruka baadhi ya hatua katika makuzi yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba Afrika Kusini pamoja na tunavyoiona ni demokrasia changa kabisa. Ndio kwanza imepitia marais wawili na nusu, Mandela, marais watatu na nusu, yaani Mandela, Thabo Mbeki, Zuma mwenyewe na huyu Ramaphosa. Kwa hivyo katika mchakato wa demokrasia unaweza ukasema demokrasia Afrika Kusini kwanza inaanza kunawiri sasa, pamoja na kwamba ni dola yenye uchumi mkubwa katika Afrika. Nakubaliana na usema kwamba palitakiwa kibiriti, lakini pia Afrika Kusini wametuonyesha kwamba kwa mara ya kwanza katika Afrika tunakuwa na tukio kubwa ambalo tumekuwa tukiliona nchi za Pakistan, za India, ambapo rais aliyetoka madarakani bado anaweza kuwa ana wield a lot of power. Kwa mfano Pakistan na India, huwezi kumkamata prime minister ambaye katoka madarakani ukamtia ndani ukamfunga, au Indonesia matokeo yake kwa haya. Sasa Afrika Kusini si vizuri, muda mrefu taka kwa Zuma mpaka wanataka kiasi gani, matokeo yake kama ilivyo power kubwa sana. Amekuwa katika vyombo vyenye power kwa muda mrefu kiasi ambacho anaweza kulote he wields a lot of power, pamoja na kwamba ugonjwa serikali. Kwa serikali pamoja na kwamba ilitaka hukumu, lakini angeweza kuwatia uchafu watu wengi ambao wako serikalini na alokula nao, aloiba nao, alofanya vitendo vya ufisadi nao, lakini serikali ya Afrika Kusini haikutarajia kwamba Zuma yuko na watu. Watu wenyewe wana njaa, watu wenyewe wana hasira, watu wenyewe hawana kazi. Kwa hivyo hicho ndio kibiriti ambacho kimesema. Lakini tatizo ni kwamba demokrasia ya ustahimilivu, tumeona marais wa Malawi wameondoshwa madarakani, kwingine kote. Hapa je, rais ambaye anaondoka madarakani akaleta catastrophe kubwa kama ambayo imetokea Afrika Kusini. Kwa hivyo kuna kosa fulani serikali imefanya, kama ulivyosema moderator wetu kwamba je, serikali ya Afrika Kusini haikuona hili? Utashangaa kwamba hawakuona hili.
Naam.
System ya Afrika Kusini one of the powerful.
Naam, asante sana Ali Saleh kutoka kule Zanzibar. Kidogo tuna tatizo la Mawasiliano, lakini tunakupata kijuujuu. Amin, wewe unasemaje? Manake hii inamwacha Bwana Ramaphosa katika hali gani? Kwa sababu kwa wiki moja kunaonekana kuwa na fujo nyingi Afrika Kusini na hata baadhi ya minong'ono kwamba chama cha ANC ni kama kimegawanyika kuhusiana na hali ambayo inaendelea kutokana na nguvu alizokuwa nazo Zuma ndani ya ANC na vile vile hata nje ya ANC. Unasemaje?
Kulingana na fikra zangu, mgawanyiko wa ANC si mgawanyiko wa leo, ni mgawanyiko uliokuwa wakati kumekuwa kwa wakati mwingi. Kulikuwa mgawanyiko wakati Mbeki alipoondolewa akaingia Zuma, na pia kulikuwa na mgawanyiko Zuma alipolazimishwa kuondoka na baadaye hatamu za urais zikachukuliwa na makamu wake, alafu Ramaphosa akaingia ndani ya utawala. Sasa kitu kikubwa kinachomtoa usingizi Ramaphosa kwa wakati wa sasa ni kujaribu kuweka balance baina ya kuweka usalama katika nchi, kuendeleza uchumi na kuweka hadhi ya kisiasa ya ANC katika ile hali yake ya zamani. Kwa hiyo hasa haya mambo matatu haya ya kuhakikisha kwamba uchumi hauzorotoki zaidi ya vile ulivyoathirika, na kwamba hali ya usalama imeregeshwa katika hali yake ya zamani, lakini pia ANC haikosi ufuasi ambao kwamba utauwezesha kuendelea katika utawala. Sasa hayo yaweza yakatokea ikiwa ataweza kuwaridhisha wananchi katika nchi ya kwamba nchi yake ina uwezo wa kuleta usalama patakapotokea vurugu kama lilivyotokea. Ndio tukaona kwamba kinyume na utaratibu wa kisiasa ambao kwamba majeshi hutumiwa kuilinda nchi ama kuilinda nchi na uvamizi wa kutoka nje, ameruhusu wanajeshi zaidi ya 20,000 kusaidia mapolisi katika kuleta hali ya usalama ndani ya nchi. Vile vile ameweka katika utaratibu wake usaidizi kwa wananchi walioathirika na mambo haya kama ile social assistance, hii ikiwa ni safety net kujaribu kuleta mambo yaregee vile ilivyo. Lakini pia dalili zingine ambazo tumeziona ya kwamba hili ni vurugu la watu maalum, si la nchi nzima, ni kwamba kuna baadhi ya South Africans ambao kwamba walikuwa ni wenye kuandikwa katika zile biashara zilizoathirika. Hawa walichukua hatamu katika mikononi mwao, ama walichukua responsibility ya kuzuia baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wanaharibu mali na biashara mbalimbali, na watu hawa hawa pia wakachukua nini action ya kujaribu kusafisha sehemu ambazo kwamba zilikuwa zimeathirika na zimechafuka kutokana na huu mgomo huu nini malalamiko ya kisiasa yaliyotokea katika hizi wiki mbili. Kwa hiyo suluhisho la kudumu zaidi ni kujaribu kutafuta political solution. Pengine huyu Zuma, kwa vile koti hazikai in isolation, koti ni part of the ile environment ya nchi. Pengine katika appeal fulani Zuma aweza akaachiliwa, ama kujaribu kutafuta usalama ambao kwamba utakuwa umeridhisha sheria na umeridhisha hali ya nchi, pengine ni kumtia kizuizini wakamwacha akae nyumbani amalize kifungo chake cha miaka hiyo miezi 15 ama wampunguzie zaidi.
Naam. Naam. Naam, Profesa Namwamba, wewe mimi naangalia hizi nchi jirani, manake kuna wakati kulikuwa na fujo Afrika Kusini, wageni wakawa wanavamiwa na kadhalika, na nchi zinazopakana na Afrika Kusini kama vile Zimbabwe zikawa na wasiwasi sana. Unafikiria ni wajibu wakati huu wa pengine shirika la SADC, yani yale mataifa ya kusini mwa Afrika kuangalia ili kuwa si tatizo la Afrika Kusini peke yake bali pia la kieneo, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi kutoka nchi zingine lakini wanafanya kazi Afrika Kusini.
La bahati wakati huu ni kuwa fujo hizi na vurugu hazijawalenga wanaotoka nchi za jirani. Wengi kama KwaZulu Natal imekuwa ni zile malls kubwa na biashara kubwa. Wameangazia hiyo, wameharibu mali kwenye biashara kubwa, lakini wakati huu hawaja Walenga wale wanaotoka nchi za nje kama watu wa kutoka Mozambique au Zimbabwe au hata biashara za Wasomali. Lakini kwa muda ni kuwa binadamu akianza fujo huwezi kujua kitakachotukia. Hasira wakati huu haiko kwa watu wa nchi za nje, ingawa watu wa nje wengi wamefariki, wengi wameuawa, lakini hawakulengwa wao vile. Ni kuwa mimi najua tu KwaZulu Natal hasira iko kwa serikali, umaskini ni mwingi na kiberiti kide, na ni hatari ndio kwa watu wa nje, lakini hawajalengwa wenyewe kwa jumla.
Lakini unaona kuna haja ya kuwa na wasiwasi na serikali namna ya kukabili swala hili?
Wasiwasi ni lazima, kwa sababu nimesema hivi kuwa wale wafuasi wa Jacob Zuma nilikueleza kuwa walikuwa na nguvu nyingi kwenye mashirika ya usalama na ujasusi. Hilo ni jambo nimejaribu kuwaeleza wenzangu, pengine najua amelishika, lakini mimi najua nimefuata historia ya Jacob Zuma tangu akiwe mkuu katika shirika la ANC huko Lusaka, na kuwa watu wake walio serikalini na ikumbukwe kuwa polisi ya Afrika Kusini ilinyang'anywa madaraka ya riot control. Vile walinyang'anywa madaraka mengi ya riot control, polisi hawana nguvu kikatiba, jeshi ndilo linaweza kuwa na nguvu kufuatana na emergency. Sheria zenyewe za Afrika Kusini halipei mashirika ya usalama nguvu za kukabiliana. Itabidi waongeze majeshi na itabidi wageuze sheria kuwasaidia kukabiliana na haya, na ni jambo la wasiwasi, ndio nakubaliana. SADC lakini haiwezi kuwa ni nguvu, jukumu ni la serikali ya Afrika Kusini.
Naam, ndugu Ali Saleh, Rais Ramaphosa amesema kwamba anafikiria kwamba haya ni mambo ambayo yalikuwa yamepangwa, japo hajatoa hoja ya moja kwa moja kusema anashuku nani ama ni muhusika ni nani, lakini kumekuwa na kauli ama minong'ono kuhusu hilo kwamba haya mashambulizi na uvamizi ni kama ulipangwa. Labda kabla tuende mapumziko, unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza nitaka nizungumzie habari ya SADC. Kusema kweli, mimi nilikuwa mbunge kwa upande wa Tanzania kwa miaka 5, na SADC kama ya kikanda yanaogopana ogopana. Wakati ilipotokezea fujo ya Afrika Kusini, SADC, na kwa hivyo SADC kweli, lakini tatizo hili lazima limalizwe na Afrika Kusini. Kwa bahati jambo hili kama alivyosema profesa hapo ni kwamba halijawagusa raia wengine wa SADC au raia wengine wa Afrika. Na cha pili kuhusiana na polisi kukosa power ni kwa sababu ya historia ya Afrika Kusini. Wakati wa mapambano ya ubaguzi, polisi walihusika na dhulma nyingi sana Afrika Kusini. Ndio maana kihistoria waliondolewa zile power zao za kupambana na mambo na vitu kama hivi. Nakubaliana na profesa kwamba power hizo inabidi uzirudishe, kwa sababu si vizuri kulipeleka jeshi mtaani. Unajenga tabia mbaya, unajenga precedent mbaya, na si vizuri jeshi kutumika katika kuyafuta. Ama kuhusu hili la kwamba ilipangwa sio geni sana. Sifikirii kwamba waliopanga walifika mpaka leo hii. Waliopanga nafikiri walikuwa wanataka kwa njia yote ile Zuma asije akafungwa, Zuma asije akatolewa muhanga kwa vitu ambavyo wamevifanya akiwa rais, kwa vitu ambavyo ametiwa hatiani au angetiwa hatiani. Kwa hivyo nafikiri waliopanga hawakupanga kwamba ingekuwa fujo kama hii, lakini imetoka nje ya mikono yao, out of their control. Na ni kwa sababu jambo ambalo linapangwa na linahusisha umma, wakati mwingine kama alivyosema mtu mmoja hapa, hujui umma utaamua kitu gani. Na mimi naona rais ana haki ya kusema mipango, kwa sababu kama mwanasiasa anajua mwanasiasa mwingine mwenzake anafikiri.
Naam, tunazidi kujadili swala hili la ghasia ambazo zimezuka Afrika Kusini. Tunao wageni kadhaa ambao wanajadili swala hili. Tunaye Profesa Fulbert Namwamba ambaye ni mhadhiri kule Marekani, lakini yuko nchini Kenya, maeneo ya kwake mashambani pale Nandi, anakunywa chai nzuri ya Kenya. Alafu huko Canada tunaye msomi Amin Mwidau, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa na amekaa Ulaya kwa siku nyingi. Hali kadhalika tunaye ndugu Ali Saleh ambaye yuko kule Zanzibar. Huyu alikuwa mbunge katika bunge lililopita maeneo ya Malindi, ikiwa sijakosea. Alikuwa chama cha awali, alikuwa chama cha Kafu, lakini akaelekea katika ACT Wazalendo. Tunachukua mapumziko mafupi alafu narejea kwa muda usio mrefu. Mimi ni Paul Abisua.